Wapare wanakuambia here oa ashinjave jedi namnani.
Watu wa Morogoro, Waluguru wanakuambia au sindile au nogele. Au sindile au noga.
Au nogela. Unogele, unoga.
Unoga. Au sindile au noga.
Unoga. Yaani umeshindaje?
Nimeshinda vizuri. Mwe. Ja. Bana, kama alivyokuambia Lulu kwamba hayuko peke yake kwenye KUNANI kama kawa kama dawa.
Yeah.
Bana, tuna watu wengi, watu wetu wengi sana bwana tutazama sasa hivi kutokea home huko na nini.
Yes, yes.
TV zimewashwa.
Aha.
Elewa kwamba hii ndio KUNANI ya TBC2.
Ya TBC2.
KUNANI ni sehemu pekee ambayo utapata story zote kubwa ambazo zimetokea all over the week.
Oh, tunasema hiki ni kisima. Tunapozungumzia kisima ni kile kisima cha burudani, lifestyle za wasanii, yani vitu
Sure. Vituko, vimbwanga. Watu wanapigwa.
watu wanapiga na magoti huko.
Noma sana.
Yes. So Upupu, mi kuanzia leo yani hapa nimekaa na wewe.
Yeah.
Yani naona kama vile kuna viwavi wataanza kututembelea hapa. Viwavi. Viwavi. Kwa sababu wanakula kijani.
Viwavi tabia yao wanakula. Wakiona kijani wanaenda.
Sasa nimeona kijani, nimeona Upupu bwana leo katuvalia kijani. Sasa viwavi wataanza kufika. Tuambie kwanza hii kabla
Basi ngoja ngoja. Nilikuwa nafikiria, unajua mkurugenzi mkuu kuna siku alisema viwavi wana tabia wanakula, waharibifu hao. Wanaenda wanajisaidia, wakiona mbona bado kuna kijani, wanajisaidia, wanarudi tena kula, wanamalizia mpunga wote.
Wanaenda shambani. Kula kijani yote mpaka itoke.
Inaisha.
Sasa mimi nimekaa hapa nikaona kabisa kuna viwavi watatutembelea. Baada tu ya kuona mwenzangu amepiga kijani, kijani tena kijani mbichi.
Okay. Bana, noma kabisa hii mshikaji wangu.
Haya tuambie kabla viwavi hawajafika, tuambie hii kijani ili zao umelitolea wapi?
Hii ina vifungo kama ambavyo unaona hivi hapa. Unaweza
Mtoto anajua kujipakulia minyama wewe.
ukapiga te. Umesikia tena ukifunga inalia te.
Hivyo vinahitaji vifungo vya chawa?
Hivi sijui vinaitwaje hivi.
Vya chawa hivyo.
Ila vya Kinyamwezi, yani vya kijanja, au sio? Bana, tunaanza kwanza na koti juu, au sio?
Na baridi hili umelipatia.
Na baridi hili sasa hivi ukifika mawasiliano simu 2000 atuko my bei, yapo makoti kama 727 kama haya yenye rangi tofauti, muonekano tofauti, lakini design ya namna hii, au sio bana?
Kama haya. We.
Oya, tunapiga kwenye mshono siku zote atuko my bei, washikaji zangu kutokea mawasiliano simu 2000.
2000. Mimi nachomkubali tu Bijomawe ni kwamba Bijomawe nguo zake hazishonewi na pamba. Nguo za Bijomawe zinashonewa na nyuzi za nanasi. So wewe kama ni Mnyamwezi ni mjanja, midosho weka pembeni.
Yeah. Midosho tupa pembeni, hakikisha kwamba unasogea pale atuko my bei, au sio?
Tupa pembeni. Make sure nini? Simu 2000.
Simu 2000 mawasiliano. Kuna maduka fulani hivi mawili. Duka la kwanza kama unaingia stand hivi unakutana na Mnyamwezi anaitwa Chuga huyo.
Chuga.
Duka la pili ile sasa unatoka stand sasa unakuja kwenye flyover ya nani inaitwaje hii? Sio Mfugale, Kijazi.
Kweli 2000 hapo.
Unakutana tena na duka.
Mwenzangu, chocho zote unazijua.
Unakutana tena na duka la mwanangu Atuko My Bei.
Atuko maibei.
Alafu usiku ukipita pale tani kubwa sana zimeandikwa Atuko My Bei. Kwa hiyo haina haja ya kujifanya kama vile unashangaa ni sehemu gani.
Unaweza ukajisi niko airport, niko wapi? Mbona mataa mengi vimwilimwilu?
So kama kawa kama dawa, unahitaji nguo kali, unataka official, unataka za Kinyamwezi kama hizi, atukomai_bei, fika pale upate mzigo wako.
Vipi?
Unaona mimi nimewaka washikaji zangu, au sio bwana? Koti, kuna Balenciaga ili hapa, kuna jeans kali.
Mambo kama haya udhurungi udhurungi, yani udhurungi udhurungi. Tunapomaanisha udhurungi udhurungi ndo kama kodi ambazo mimi nazozipiga always. Unyama ni mwingi sana, sijawahi kupindisha habari. Bwana, mambo mazuri kama haya unayapata kwa Daddy O Clothing Store, anapatikana mitaa ya Mwananyamala pale.
Yeah.
Hebu sema naye huyu kijana, hakika atakufanya muonekano wako uwe poa. Perfect, wazungu wanasema eh? Yes, so Instagram ndo hivyo hivyo anapopatikana kwamba ni Daddy O Clothing Store, hanaga mbambamba na warembo huaga hajawahi kuacha salama.
Yeah.
Yes, huaga piskali zote zinakimbilia kwa Daddy O Clothing Store. Kama una ndugu anataka kuoa au nini, una dada, una mdogo na una mdogo anaitwa Latifa, right?
Yeah. Sure, sure, sure.
Yeah, mambo mazuri kama haya, makeup artist ni mmoja tu Tanzania nzima. Nimezunguka mimi miji, wilaya, kata, vitongoji, lakini sijampata makeup artist mkali kama Ama Beauty TZ. Ama Beauty TZ hivyo ndo anapopatikana mjini Instagram, so kimbia nenda kamfollow ili upate update zake zote na package zake zote za kuhusiana na makeup kali kama hizi.
Yeah.
So wewe ni nani usimfollow Ama Beauty TZ ukajua update zake zote za makeup, right?
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, so ni hivyo Upupu.
Haina noma. Hao ndo watu ambao wametupendezesha sisi siku hii hapa ya leo Jumamosi fulani vitulivu kabisa. Uko zako pale maskani KUNANI kama kawa kama dawa.
Yes.
Sasa sikiliza, tuko na story kibao.
Yes.
Tunaanza na story ya Belle9 na Harmonize.
Pamoja na ndugu yetu Harmonize.
Lulu anasema bwana, mbona Harmonize kama kaikodi show? Yaani kila wiki ana matukio yake.
Kaikodi. Iko yani, by the way, upupu.
Unanielewa?
Ulivyosema Harmonize na Belle9, kuna kitu kina hiti sana huko, afu sijui ni inahusiana ni nini haswa. Hebu naomba tu utupe njia ndugu yangu.
Okay. Ukipita kwenye mitandao siku za hivi karibuni, story ni Harmonize na Belle9.
Na Belle9, yes.
Belle9 alikuwa mkoani Mbeya kwenye show. Kwenye hiyo show pia Harmonize alikuwepo. Kwa hiyo alianza kupanda kwenye stage Harmonize, alafu akapanda Belle9. So baada ya kupanda Harmonize akaanza kwanza kumpa mashavu maua yake Belle9 wakati yupo hai kwenye stage, kwamba huyu brother bana anajua sana, tushasikiliza sana ngoma zake kipindiko bado wadogo, na akaimba ngoma ile ya sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa, sio kwamba mimi nakuka.
Ukishalamba hata kwa maziwa huwezi kuinywa kukataa. Watoto 2010 hawezi kuelewa.
So way back jamana alikuwa anaitazama hizo ngoma na zisikiza hizo ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa moment kubwa sana, na unaweza ukamtazama hapa namna ambavyo alikuwa kwenye stage.
Yes.
Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, utakosa raha ya maisha hata kama vitalala viungo vyako, kimawazo sumu ya penzi hata kwa maziwa, sumu ya penzi hata kwa maziwa. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshachoka. Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka. Ulinimwaga kama mchele, sisikia nikohoe, ukanifunga mpaka kitanzi.
Ehe.
Umeona kilichotokea kwenye stage. So amazing.
Upupu.
Yeah.
Yaani kwanza ili tukio ni matukio yale ya nadra sana, ni mara chache sana kutokea.
Sure.
Ni matukio hadhimu, hadimu. Tunapozungumzia hadimu naomba unielewe.
Kinoma noma yani. Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa natamani kusikia, hebu umvutie nyaya. Unajua Belle9 naye wewe ndugu yako, kaka yako kabisa, ukoo mmoja nyinyi, watu wa Morogoro.
Ah, kabisa, kabisa kabisa. Mwanangu Sure.
Ubwabwa sana. Ugali mmemwachia upupu. I mean unyayo wa kambale. Yeah, ugali.
Wasukuma ndo nakula ugali.
Yeah. So nilikuwa naomba umpigie hata tupige naye story. Mimi jamani, haya mambo mimi haya video hizi hazijaniridhisha. Nataka kusikia mwenyewe akiyasema.
Haina noma. Acha tumvutie simu Belle9 bwana.
Vuta nyaya bwana we upupu, mimi usinichanganye sasa hivi.
Sawa. Yo yo, Abelnago Damian.
What's good, my man?
Kama kawa kama dawa my brother, uko poa?
Hey, bwana niko vizuri bwana, Yesu yupo.
Mungu na wanadamu, si ndio?
Yeah man.
Haina noma mwanangu. Bana, tunakupigia kutoka TBC2 na tuko live sasa hivi kwenye KUNANI. Kitu pekee ambacho tuna yes, for sure, for sure. Kitu pekee ambacho tunataka kwanza kusema na yeye ni kukupongeza kwa sababu kuna respect tumeiona kutoka kwa bwana mdogo ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava kwa maana ya Harmonize.
Yeah man, yeah man.
Hongera sana, inaonyesha kwamba namna gani umeacha legacy kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
Asante sana, nashukuru sana kwa pongezi. Asante sana.
Yeah, sure. Ile situation moment ilikuwaje? Ilikuwa wapi ile na ikawaje jamaa kama amekuita kwenye stage ameimba ngoma yako mwanzo mwisho?
Tulikuwa kwenye show moja mkoani Mbeya, wilayani Chunya, kwenye maonyesho ya madini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeanza kufanya performance and then Harmonize akafuata. Kwa hiyo wakati ana perform mimi nikapanda on stage pale kwa ajili kama ya kumtunza, kwa sababu kuna ngoma alipiga na ikubali sana.
Oh yeah?
Hiyo wakati ana perform nikaenda kumtunza. Kwa hiyo kwenye kumtunza na wakati na perform Yeye hakuwepo na yeye alikuwa amefika the same day. Hakuwa anajua kama mimi niko around. Kwa hiyo baada ya kumaliza kumtunza ndo akatokea aliyotokea. Yeah, so ni kitu kikubwa sana amefanya, ni kitu ambacho kikweli kwenye maisha yangu ya muziki sijawahi kupewa respect kama ile.
Yeah.
Ni mara yangu ya kwanza, na kikweli naweza sema kwa IQ yake ya uelewa kuhusiana na muziki na heshima ambayo anaupa muziki ni kubwa sana. Future yake iko very bright, kwa sababu ukiacha hiyo, nimeona mara kadhaa akifanya kazi pia kipindi kile na brother King Sheila, unajua eh?
Yeah.
Yes, kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye hiki kitu sio anakifanya tu kwa sababu zozote, ni kitu kinatoka ndani ya moyo wake kabisa, yani something real.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, namuona mbali zaidi ya hapa.
For sure. Belle9 uko real sana na ukimappreciate mtu waga unaonyesha moja kwa moja. Ushafanya hivyo kwa watu kibao tu na vitu kama hivyo. So mwisho wake kitu ambacho unachokifanya kwa ukubwa wako, kuna watu wanaona kama vile waga unajidisrespect. Hiyo haikupunguzii ile namna ya kuona kwamba bana siku nyingine akitokea mtu amekuonyesha heshima kama hivi, kutomwandika labda kwa ukubwa kwenye mitandao. In fact ulitumia mpaka herufi kubwa kwenye kumuelezea mshikaji.
Of course mimi niko kama nilivyo na siwezi kubadilisha jinsi nilivyo. Kwa hiyo inawezekana kwa mtu mwingine ika reflect tofauti, lakini mimi siwezi kujali kwa sababu mimi ninachokifanya ndo mimi sasa nilivyo, yani jinsi ambavyo Mungu ameniumba, unaelewa.
Yeah.
Lakini pia unajua taifa letu lina watu wa aina tatu. Kuna watu wenye kipato kikubwa, kuna watu wenye kipato cha kati na kuna watu wenye kipato cha chini. Kwa hiyo kwenye kujifunza vitu tunatofautiana kulingana na nature iliyopo, lakini pia na mazingira ambayo tunakuwa. Mimi nimekuwa nikiangalia watu wengi tofauti kwenye sehemu nyingi tofauti, sijawahi kuona msanii ambaye amewahi kwenda mbali lakini asionyeshe kufurahishwa na wengine, kwa sababu mimi sijatokea from nowhere. Nilikuwa inspired na watu, nikaweza kujitafuta mimi, nikafanya kama hivi ambavyo watu wanasikia. Kwa hiyo haijulishi mimi kwa sababu nimepata nafasi ni wa disrespect wale waliopita au hawa wanaokuja, ni kwamba mimi ni bora zaidi kuliko labda hawa ambao wamekuja sasa hivi. Huo ni uongo. Mimi nafanya mziki, mziki ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yangu.
Sure.
Yaani mtu akinigusa haijulishi uko wapi anafanya nini, lakini kitu kizuri always ni kizuri. Kwa mfano Harmonize, unaona alichokifanya.
Yeah.
Mimi sio msanii ambaye nipo kwenye spotlight, kwa hiyo hajafanya vile kwa sababu ya sababu yoyote. Kwa hiyo nadhani wanasema goes around comes around. Alichokifanya Harmonize ndio kitu ambacho mimi nakifanya kila siku. Kwa hiyo siwezi regret wala siwezi kuwa mwingine. Unajua watu wana ego tu kutaka kuonyesha kwamba usipoonyesha ku respect kitu cha mwingine basi labda unajishusha. Hiyo sio maana yake.
Yeah.
Yani kama una kitu kikubwa ni kikubwa tu, hakiwezi kubadilika kwa sababu ya kuonekana ume respect kitu cha mtu mwingine. Ukiangalia viongozi, ukiangalia marais, ukiangalia watu wote wenye mamlaka, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kujikweza mbele ya mtu mwingine ambaye ana cheo kama chake au ana ngazi kama yake. Kwa hiyo tunachokifanya wote ni kitu kimoja, na mimi kama mtu ambaye niko alive siwezi kuacha kuenjoy kitu kizuri kwa sababu mtu fulani atanionaje. I don't care about that.
Haina noma. Watu tunasubiria collab mshikaji wangu. Sijui itakuwaje mzee.
Itakuwa kubwa, itakuwa kubwa sana, itakuwa kubwa, na nadhani nisiongee sana kwa sababu sio kitu changu.
Yeah.
Tuache flow iende na flow.
Haina noma. Kuna mtoto mzuri ana swali moja la mwisho hapa. Anaitwa Lulu. Lulu, sema na Belle.
Sawa.
Bwana Belle9, mambo vipi mwenzangu?
Poa poa sana, poa sana.
Safi tu. Sorry, Belle9, wewe ni msanii ambaye kwa sasa hivi kama inavyojulikana ni nguli katika swala zima la mziki wa Bongo Flava Light. Ya vipi hii swala moment kwanza ilivyotokea ghafla bin vu, wewe emotion yako yani ile real ilikuwaje na vipi haijakutia chachu ya kufanya kazi kwa ukubwa sana na huyu Harmonize?
Of course hilo tumeliongea hapo, wamesema tunategemea collab na ni kitu ambacho kweli mnatakiwa mtegemee. Yeah man, so anything can happen anytime kwa sababu yeye yupo na mimi nipo na tumesha connect tayari, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Okay. Tunategemea makubwa sana kutoka kwako brother.
Of course, of course. All right.
Tisa.
Yo.
All the best my brother. Thanks you.
Bana, shukran pamoja.
One love. Belle9 umemsikiliza na Alichozungumza, sio?
Upupu.
Yeah.
Hakika yani ni swala ambalo kwanza unajua mtu kama kitu hujakitegemea, actually kuna namna fulani hivi inakuwa linakupa mpasuko fulani hivi wa moyo. Sio, unanielewa?
Oya, mbona mpasuko mwanangu?
Oya, sio poa unajua.
By the way, alichoongea Belle9 ndo of course yuko hivyo.
Ehe.
Unajua Belle9 akipenda kitu utamuelewa kwamba amependa.
Ni mtu ambaye anaonesha yani yuko real.
Sure. Unakumbuka last time tuliwahi kuzungumza na jamaa mmoja anaitwa Odong Odua, tulifanya show ya 2 Years Night ya Vani.
Namkumbuka huyo mwanangu sana huyo, namkumbuka. Ehe.
Ehe. Sasa Odong pia aishafanya kazi na Belle9, lakini anasema kwamba hajawahi kuonana.
Yes. Hawajawahi kuonana kabisa?
Hajawahi kuonana, yani Belle9 alipita studio, hajawahi kuonana.
Yaani wamefanya kazi lakini hawakuwahi kuonana.
Belle9 alipita studio.
Imekaaje kitaalamu?
Belle9 alipita studio, wakati yuko studio akasikiliza ngoma ya mshikaji Nalia. Uwezi amini alipenda tu. Na kutoka pale akaingiza verse, jamaa akaja akaambiwa tu bwana Belle9 alipenda ngoma yako, kafanya verse, ngoma hii hapa. Na bonge moja la ngoma.
Kolabo ili hapo. Kolabo ili hapo.
Kwa hiyo unaweza ukaona, so akipenda kitu waga anajaribu kuelezea ile hisia yake. Kwa hii Harmonize umeona namna ambavyo alikuwa amefanya.
Ila huyu naye Harmonize huyu magoti kapiga kwa wengi naye.
Sasa si ndio heshima?
Huyu ndugu yetu huyu naye huyu.
Yaani huyo sasa ndio yeye yuko real.
Huyu ngoja nikwambie, mimi kuanzia leo jamani namtawazwa. Wanasema ni kutawaza, si ndio? Namtawaza Harmonize kama timu KUNANI, maana kila siku tuko naye.
Tuko naye for sure.
Tuko naye. Ndio kama ulosema ya Odong Odwa na ndugu yetu nani?
Odong Odua, yeah.
Belle9.
Belle9, yeah.
Wamefanya kazi lakini hawajawahi kuonana. Sasa na sisi, sisi timu KUNANI na Harmonize tunafanya kazi lakini hatujawahi kuonana.
Hawajawahi kuonana. Hatujawahi kuonana, au sio? By the way, uliona ile video wakati Harmonize yuko stejini. Kwanza aliimba ngoma nzima ya Belle9, Sumu ya Penzi.
Ukisha out of that unajua Belle9 yule ni nguli sana katika masuala haya ya muziki.
Of course ni legend, yeah. Sure.
So yani si mchezo. Usikute Harmonize yule alikuwa anamtazamia before kama kioo chake. Natamani kuwa kama yeye, natamani kuwa kama yeye.
Yaani hiyo iko wazi.
So
Wakati Sumu ya Penzi inatoka ya Belle9 ndo ngoma ambayo inamweka kwenye spotlight. Kipindi hiko I believe Harmonize bado yuko Mtwara.
Of course analima zake korosho.
Yani ndo vile tu labda ana ndoto ya kuwa msanii lakini bado hajaanza hata kuimba. Kwa hiyo finally kuja kufanya kuwa kwenye industry na anamshuhudia Belle9 wako wote tena imekuwa kitu
Na goti juu, hujamalizia hapo, na goti juu tena.
sasa ile ni nidhamu ambayo Harmonize amekuwa akionyesha.
Ili ni zamu nayo imepitiliza.
Walikuwa kwenye show Mbeya.
Kwani kwa Madam Rita ilikuwaje? Alilia.
Ni mtu ambaye anaonyesha heshima kiukweli.
Ni mtu wa kuonesha hisia zake hapo kwa papo.
Hajivungi. So alikuwa Mbeya wakati wana perform kwenye stage.
We kuweza.
Wakati wana perform kwenye stage, Belle9 anasema alipanda, alivyoshuka akaingia Harmonize, hapo hapo ndo mshikaji.
Yeah.
Video hiyo hapo kama ambavyo unaiona, na kutokea pale Belle9 kiukweli aliandika maneno makubwa sana kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha kukubali ile respect ambayo ameipata kutoka kwenye lile jukwaa.
Sema by the way, watu wengi waga wanasema kwamba Wasukuma ndo watu ambao wanaongoza kwa nidhamu. Lakini tukija tu wa Morogoro nao kuna kautifu fulani hivi mnako, siwezi kukadadavua sana.
Lulu umenichanganya Wasukuma vipi?
Ila watu wengi upupu
Mwanangu kwa mwanangu wa kina Shoni kule kwao Mwanza ndo
yani wanasadikika ya kwamba ni watu ambao hata zamani ilikuwa kwamba wazazi wetu ile ukisema kumchagulia mtoto mke lazima atoke Usukumani.
wana nidhamu kubwa. Yeah. Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi dunia inapoenda pinduka pakawa, tunaenda Morogoro.
By the way, Belle9 bana kwenye status yangu pale niliweka picha moja fulani leo ya kinyama sana na manguo kutoka Tuko My Bay. Akapita pale akasema, kaka, Unyamwezi unakufuataga tu wewe mwenyewe. Nikamwambia kaka, ni mambo ya Bijomawe kutoka Tuko My Bay.
Hawa sasa, hawa bwana nao ni wanani, ni wanani wa Morogoro moja wote.
Sijui umenielewa eh? Kwa Belle9 Belle9 nataka nimpeleke Tuko My Bay nimtawaze awe balozi rasmi wa Tuko My Bay.
Tusipeana mashavu. Rasmi. Watu kama hivi.
Tunatazamwa na watu kibao wa Morogoro, au sio bana? Wanangu wa Morogoro, mniambie, au washikaji wote ambao mnaitazama KUNANI sasa hivi, mniambie kuna mkoa wenye talenti kubwa na watu wengi kama mkoani Morogoro?
We, kuna sehemu moja inaitwa Iringa. Jamani, kule Iringa wanatoaga vipaji actually. Iringa kama ushatembea, kuna mikoa wewe watu wa vipaji vimetoka huko upupu.
Huko kwenu eh?
Iringa Upareni huko.
Kwenu? Mbona upaleni?
Ashinjave, jako, jeni, namnani.
E bana, kuna noma. So hii hapo ni story ya kwake Belle9 pamoja na Harmonize. Umemsikiliza Belle9 akiwa anazungumza kuhusu hiyo moment ambayo aliipata yeye pamoja na Harmonize wakati wako stage pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo hiyo ndio respect ambayo ameonyesha, na mimi nategemea kuona wasanii wengi ambao wamewakuta mabrother kwenye industry wanafanya same thing kama alichofanya Harmonize. Kama sio kitu hicho hicho, basi fanya vitu ambavyo vinafanana na Harmonize kuonesha respect kwa wakubwa zetu. Wakubwa wengi sana kwenye muziki wanalalamika kwamba there is no disrespect kwa upcoming artists. So inabidi tuirekebishe hiyo.
Yes. Na upupu unapozungumzia wakubwa wetu hatuzungumzii tu kiumri, tunazungumzia hata mtu ambaye amekupita katika nyanja fulani. Yaani ukishaona manguli napozungumzia manguli, marijendi, yani namaanisha marijendi.
Lulu anasema manguli. Mfano mtu kama Dogo Janja, Lulu.
Yes. Yule dogo ni kwa umri ni mdogo sana, lakini katika mziki yule ni nguli.
Kwa umri ni mdogo, lakini kwenye muziki ni mkubwa. Kwa hiyo watu ambao hata kama wewe umri wako mkubwa umemkuta kwenye industry, mheshimu.
Yes.
Yeah.
Kama mimi ninavyokuheshimu.
Lakini kiuchila masikio ya Mungu anasema amepigwa.
Kama mimi ninavyokuheshimu. Kwenye game kitambo. Upupu kwenye game.
Kiuchifu.
Upupu kwenye game, kwenye game, kwenye
Lakini heshima yangu sipewi.
na wewe ndo umetengeneza barabara.
Mimi ndo nimechimba barabara, nimechonga, tumetoa visiki sisi. Inauma.
Tumefunga
Kurasa.
moja kwa moja mpaka kwa ndugu yetu Chibu Dangote. Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wamezaa sana. Hebu tuanzie hapo. Ni moja kati ya wasanii.
Eti wasanii ambao wamezaa sana.
Yeah. Na kila mtoto na mama yake mzazi. Yaani ya kuishia hapo, tukiachia hapo kwamba ni msanii ambaye amezaa sana, lakini pia ni msanii ambaye kila mtoto wake ana mama yake mzazi.
Yeah.
Yeah. So Diamond Platnumz juzi kati hapa tumeona ametembelewa na moja kati ya mzazi mwenzake Tanasha Donna nyumbani kwake pale, baada ya mrembo huyu kutoka kupokea tuzo huko nchi za nje huko, right?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Alipokea kituzo cha mwanamke bora, I think, yeah? Yes. So baada ya kurudi mtoto tena sijui alikuwa na kihoma, hata sijajua. Unajua tena wazazi kwenye mambo ya ulezi kuna mengi, ndugu yangu Upupu.
Yeah, sure.
Yeah, so tunamwona hapo Tanasha Donna akiwa amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa amempeleka mtoto wake Nasib Junior, right? Yeah, mtoto wa kwenda peke yake na mdada wa kazi, kaenda na mwanae kampeleka, yaloendelea tujui, si unajua wazazi tu wamepelekana mtoto kuonana tena basi.
Talk of the town sasa hivi, Tanasha Donna kutoka 254 nchini Kenya, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz kuonekana kwenye nyumba, kwenye hekalu la Diamond Platnumz, Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Yes.
Sijui umeelewa eh? Na hii na kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao juu ya Tanasha kuonekana pale kwa Diamond, na yoyote ni kwa sababu unaelewa kuna wakati hakukuwa na mahusiano mazuri kati ya Diamond na Tanasha, hata wakati ambapo of course since walipokuwa wameachana kila mmoja kufanya mambo yake, story hazikuwa nzuri.
Yeah.
So ghafla tu wiki kadhaa zilizopita nyuma, Diamond akaonekana na huyo mtoto, lakini wakati ambapo yupo naye wanatembea, watu hatukujua kama bwana Tanasha pia yuko nyumbani.
Yeah.
Sasa nafikiri ilikuwa kama dina ile dina na of course alikuwa Mama Dangote, alikuwa Tanasha, ikaonekana video Tanasha amekaa kwenye sofa pale.
Yeah, yeah, by the way, hii inaonyesha ni kwa kiasi gani hawa watu ukaribu wao unavyozidi kuimarika.
You see?
Na hii ni nzuri sana.
Lulu jamani, kuimarika kwa kumleta mtoto siku moja tu
Sasa it means they, yani wana ile good communication kama wazazi, kwa sababu na hiyo pita.
kama wazazi, maana usifikirie vingine.
Mimi nimesema ukaribu.
Hatujapelekwa, hatujaambiwa nini kiliendelea.
Nimesema ukaribu wa uzazi kama baba na mama mzaa chema wa baadaye, sio?
Yeah. Sawa.
Yeah, so naona
Na hata wao wenyewe Lulu, unajua ilipofika Tanasha na Diamond walikuwa ni watu ambao wanalea mtoto, na ndio kitu ambacho kinaonekana.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni kama wazazi of course wanamtake care yule mtoto.
Mtoto.
Na Diamond nimpongeze sana kwa miaka hivi karibuni, sio Tanasha peke yake, tumeona Diamond amekuwa akitoka akifika South Africa, anaenda anaona kina Tiffah na kina yule ni mtoto mwingine Dylan, eh?
Yeah. Daila ni
Yeah. Mtoto yule wa kiume wa Tanasha.
Wanakula pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona
In short ni mtu ambaye anajua kuchukulia uangalifu watoto wake na kuwateke, yani hajiweki mbali sana na watoto wake.
kuwa take care of course, yeah.
Na unaambiwa kipenzi
Lakini mwanzo unajua ilikuwa ni vuta ni kuvute. Kwa Zari kule unaambiwa ni vurugu, Diamond hataki kumuona yule dada, alikuwa Diamond asimuone mtoto, Diamond analalamika.
alikuwa yeye mwenyewe mama hataki sasa, yani mwanaume aje kuona watoto.
Yeah. Lakini sasa finally sasa hivi naona mambo yako poa.
Yako mswano. Lakini
Na hii tujifunze sisi wanaume na nyinyi wanawake.
kwamba tupe funzo.
Mali zetu sisi na watoto wetu najua ndo furaha yetu. Kwa hiyo ikitokea tunataka kuwaona msitubanie. Na kama tunatoa hela ya masuala ya matumizi na nini, kwa nini mnatufanyia vitu vya namna?
Unaambiwa tajiri na mali yake, maskini na mtoto wake, right?
Sure.
Yes, sijasema kwamba Diamond ni maskini upupu, maana naye unajua kunifungaga kamba haya hapa sasa hivi utanipiga cha juu. Yeah.
Sasa labda tu nikuulize kitu kimoja.
So,
Vipi kwa nani, kwa Hamisa? Naona baridi.
Baridi na papo G.
Na wewe kama mtu wa hizi habari za masuala kama haya, udaku udaku unaujua vizuri sana.
Yes. By the way, swali zuri, na kama ni upele basi limempata mwenye ukucha. Tunapozungumzia upele basi limempata mwenye ukucha. Yes. Kwa sasa hivi tunaona maelewano pia ya Diamond na Hamisa hayako vizuri tokea lile sakata la chini kwa chini lilivyokuwa linaendelea kuvurubuta kwamba Diamond inaweza ikawa yule mtoto sio mtoto wake wa kumzaa.
Yeah?
Upupu. Tuko pamoja hapa, utanifunga wewe mtoto wewe.
Mbona umenistua?
Tuko pamoja lakini katika umbea.
Tupo, tupo.
Usinikatae.
Ila nimestuka kwamba hawako.
Kwamba hujui. Hujui. Nirudie tena.
Rudia ili kunithibitisha ulichosema.
Yeah, yani vurugumai la chini kwa chini linaposemekana ni kwamba haijawekwa bayana kwa sababu moja kati yao hajawahi kuliweka hili swala kwa maanda makubwa sana kwamba mimi labda huyu mtoto sio wa kwangu, hamna alothibitisha kwa maneno kwa kinywa chake, unanielewa upupu? So ni kitu ambacho kinasemekana kwamba huenda yule kijana wa Hamisa sio mtoto wa Diamond Platnumz, na mpaka haya yasemwayo yapo upupu actual. Yes, na ukiangalia Tanasha miongoni mwa watu ambao wako nao karibu sana ni Hamisa Mobetto. Yani katika ni, yani marafiki fulani hivi, yani wana ukaribu fulani hivi, wakienda huonana, hutembeleana, na haiko hivyo kwa watu ambao wamezaa na Diamond wengine.
Ni marafiki yeah. Oh yeah.
Sijai kumuona mimi Zari wakipiga picha pamoja na Tanasha, sijui wameonana sehemu fulani wakijivinjari, wakila wote bata, no. Ila hii inaonekanika dhahir shahir baina ya Tanasha Donna na ndugu yetu Hamisa Mobetto wako karibu sana.
Inawezekana kama rumors zinavyoendelea kwenye mitandao, mtoto wa Hamisa kuna uwalakini kidogo na Diamond, so you never know, kwa sababu tunaona familia hizi zote ambazo tumezitaja zipo karibu na baba yao kwa maana ya Diamond.
Yes.
Vipi huku mbona hatuoni? Yaani hizo shamla shamla upande wa pili hatuzioni, umeelewa?
Upi?
So ndio huo ambao tumeuelezea hapa.
Upi wa nani? Tuweke bwana, no, tufunge funge, usituweke kwenye mabano bwana, na wewe tudhihirishie.
Si Hamisa na Diamond, Hamisa Mobetto na Diamond, ukaribu haupo hata kwenye masuala ya familia, yani kwamba yule sasa tunasema bwana huyu mtoto naye ataende kucheza cheza pale kwenye hekalu la Diamond hatuoni, birthday zikifika pia waga hatuoni.
Au karibu haupo. Hawako? Kwenye hekalu.
Basi yani
Make sure unapoona familia inakinzana usijitie sana kiherehere, yatakutokea puani. Na mimi mdomo ngwi, yaishie hapo, nafunga file, tuenda katika story inayofuata.
tupo pia na story ya kwake Mwijaku pamoja na Abigail Chams. DC wa Insta anaitwa.
Bwana, hapa katikati kuna kipindi zilikuwa zina trendi sana kuhusiana na haya mambo ya huyu binti mdogo chipukizi katika masuala zima ya mziki, huyu Abby Chami, right?
Kinda huyu.
Kinda. Huyu Kinda bwana alikuwa akisikika yupo katika mahusiano na baadhi ya wasanii, zikatrend zikaenda zikarudi zikaenda zikarudi. Sasa Kinda huyu kakutana na DC wa Insta.
DC wa Insta, unajua DC wa Insta yeye huaga yeye ana kazi nyingi sana, lakini mojawapo ni kuwashauri wasanii.
Lakini sasa mimi njia anayotumia kushauria nao sielewi. Njia anayotumia kushauria, mi bado sijawahi kuridhishwa nayo kwa sababu inakata.
Uridhishwi nayo? Kwa nini? Kwa nini?
Kuna namna fulani hivi inakupunguzia makali. Yaani kama vile inategemea.
Ushauri ni ushauri, lakini
Kwa mfano, mi napenda sana kushauriwa, lakini unanishaurije? Unaingiaje?
Sawa.
Ukiingia kichwa kichwa za kichwa mwenye nakupa, umeelewa?
Okay.
Sasa the way anavyoingia yani ni zaidi kama vile kukuchamba si kukuchamba. Unajua kuna yeye kukaa chini, mdogo wangu, maisha yanaenda 1 2 3. Sasa du upupu.
Si anatumia kamera ili naye apate content zake ziweze kwenda.
Ziende viral. Labda maybe katika hilo.
Lakini hajatumia lugha mbaya. Au unaona inawaharibia pia wasanii.
Kuna namna ya yes, hiyo pia inaharibu katika namna fulani ya kushauri wa wenzako, kuna namna nyingine pia inawaharibia, right? Yes, tumeona katika baadhi ya wasanii fulani ambao hawako na yeye sawa, ni kwa sababu ya hiyo hiyo mambo yake ya UDC wa Insta usiokuwa na nani.
Usiokuwa na?
Utanifunga mahakamani pabaya.
Anyway, anachosema Lu ni mimi pia niliwahi kuitazama hiyo.
So yeah.
Kuna kitu kinaitwa brand. Unanielewa? Brand, msanii akishajitengeneza kwanza kuwe na utaratibu wa kumfikia. Yaani sio usiwe tu unafikika kirahisi, kuwe na utaratibu wa kumshauri msanii, pia kuwe na utaratibu wa kuonana naye. Yaani wewe ukishakuwa superstar, kuna watu wengi wako nyuma yako.
Wewe na si umetoka hapa kusema kwamba ushauri, kushauri ni kushauri tu.
No, mimi nilikuwa na kuchallenge, but ya ndo huu ndo mtazamo wangu sasa nauelezea.
Haya.
Hata mimi kuwe na namna ya mtu namna gani unaweza kumfikia. Alichokifanya Mwijaku kwa Abigail Chams, sawa, ni ushauri mzuri, lakini mimi binafsi pia sijakubaliana naye. Yaani namna alivyoliwasilisha lile jambo lake.
Inakata. Inakata. Yaani sio kwa namna fulani hivi ambayo iko katika platform nzuri. Yeah. Na kitu ambacho mnaweza mkaa hapa mnasikia oh, kushauri, kushauri, Wabantu au walimwengu wanataka kujua ni nini hasa ambacho DC alichokuwa anamshauri Abi.
Anamshauri Abigail Chams.
Kitu ambacho alikuwa anamshauri Abi ni kwamba atulie, atupe mziki lakini mambo mengine akae nayo, right? Yeah, kama ni mtu anataka kutupa mziki, sisi Watanzania hatuna shida, tutaupokea. Mengine mambo yake private, mambo yake personal, ajitahidi kukaa nayo, na katika mahusiano still bado ni kinda kama ulivyosema. Upupu ndo amesema kinda. So kama upupu ulivyosema na mimi nitalitumia hivyo hivyo. Yeah, still wewe ni kinda, unabidi
Kinda kwenye muziki kama ashafikisha miaka 18 na kuendelea, mimi simkatazi. Utakaa hivi hivi.
nenda kwa nani, kwa pumzi unaambiwa taratibu. Yeah, hivi vitu bwana vina viwango vyake. Yeah, so yeah, alimshauri lakini kama kaka, kama baba, hivi DC anaweza kumzaa Abi umri ule?
Yeah, sure. Sidhani.
Haiwezekani, eh? Angewahi kucheza kama Pele.
Kama kaka tuseme au mjomba.
Angewahi kucheza kama Pele. Angewahi kucheza kama Pele angemzaa.
Labda angewahi for sure.
Yeah, angewahi angemzaa. So Kasula.
Angeanzia Kazula mimba. Si mwenyewe anapataje kwao Kazula mimba. Anyway, kitu ambacho amekifanya Mwijaku ni hiki hapa.
Kudadeki.
Wewe usianze mahusiano na kukanya mbele ya mamako, usianze mahusiano, usituvuruge. Au usituvuruge kabisa. Sitaki, sitaki uanze mahusiano, sitaki. Mama nakwambia kabisa. Acha mahusiano, sitaki. Tulia kwenye mziki wako utafanikiwa. She's doing very nice. Na wewe msimamie asiingie kwenye mahusiano, sitaki. Sitaki. Enjoy yourself.
Upupu na Wabantu wenzangu ambao mnanitizama right now, hiki kitu ambacho ametoka kukizungumza au amekifanya DC wa Insta bwana Mwijaku, nyinyi mnakiona ni kina usawa au wewe Upupu ili swala unasemaje?
Mimi sina tena neno kwa sababu nishaelezea.
Ushalinawa, ushalinawa.
Kwa hiyo mimi nachotaka sasa hivi, yes, mtazamaji ambaye anatutazama atuandikie kupitia social media zetu TBC2, Instagram, Facebook na Twitter, utuambie wewe una mtazamo gani kwa namna ambavyo Mwijaku anatumia njia zake hizi kuwashauri wasanii au kuzungumza na wasanii, na sio yeye tu, tumeona hata wasanii wengi huko nyuma akikutana nao anakuwa anatumia njia za namna hii.
Tuachie tu. Okay.
So ni sawa ama sio sawa? Kama ni sawa sawa, kama sio sawa kwa nini? Tuelezee. Ishu nyingine ambayo imebasti sana ni pamoja na ya mtoto wa msanii Shetta, anaitwa Kaila, binti huyu.
Ambaye I think last ni wiki lile lililopita tulishai kumzungumzia huyu binti ya.
Wiki kadhaa zilizopita tuliwahi kuzungumzia namna ambavyo anaandaliwa kuwa kiongozi, na kiukweli ni mtoto ambaye analelewa kwenye maadili mema sana.
Yeah. Misingi mizuri sana.
Sure.
Yes.
Sasa Shetta amemkabidhi gari Kaila, na hii nakumbuka of course ni ahadi yake ya muda mrefu sana. Shetta alishawahi kuahidi kwamba mtoto wake endapo ataendelea kufanya vizuri kwenye masomo yake huko baadaye atamnunulia gari ya kutembelea.
Gari. Yes.
So finally Shetta amemkabidhi gari mtoto wake huyu mdogo kabisa ya kutembelea aina ya IST. Kabla hatujazungumza negative kwenye hiki, tumpongeze kwanza Shetta.
Which is good pia.
Hongera sana Shetta.
Kwa kuwa baba bora na kutimiza ahadi yako kwa mtoto wako.
Kutimiza na kutimiza baadhi ya ahadi zake kwa mtoto wake. Ya.
Mzee, mpo wachache sana. Na hii mimi nataka iwe funzo kwa mababa wengi sana ambao wanaitazama TBC2 sasa hivi.
Alichokifanya Shetta nina kirelate kwako. Una hiyo na wewe, una hiyo passion wewe.
Naomba mkono. Asante sana.
Huyu kijana ni baba bora sana. Naye ninamtunuku, ninamtawaza kama nilivyomtawaza kaka yetu.
Kama nataka niwaambie, kama hauna uwezo wa kutoa gari, anza hata kwenye baiskeli ndogo hizo.
Hata baskeli zile za miguu mitatu pia tutakuelewa.
Kwamba oh, mimi na uwezo wa kununua gari. No, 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 no. Anza na hicho kitu.
Ndugu yangu mpaka kaongea Kiingereza.
Huna uwezo wa baiskeli ndogo?
No, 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 no.
Kuna zawadi za shilingi 2000 hizo vichokoleti.
No, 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 no. Naomba turudi pale kwenye no, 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 no. No.
Huna uwezo wa 2000, kuna balcony za shilingi 500 500, pipi za 200. Kwa kujali kunaanza kwenye vitu hata vidogo vidogo.
No, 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 no.
So Shetta, hongera sana.
Upupu, turudi pale kwenye no, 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 no.
No, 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 for sure.
All right.
Yeah.
Mimi ili swala upupu.
Kinazungumzwa nini sasa kwenye mitandao baada ya Shetta kumpa gari?
Mimi kitu umri wake na kukabidhiwa gari kwa katiba na sheria za hapa nchini kwetu Tanzania. Au nataka nikusomee na vifungu?
Sawa mwanasheria.
Hairuhusu. Ni binti mdogo hata miaka 18 bado hajafikisha. Bila shaka kama sikosei. Yeah, so kupewa gari aendeshe nini, mimi naona kama ina ukakasi fulani hivi kwa namna moja au nyingine. Na video hapo mtaona, mtashuhudia hiyo kitu, na nyinyi pia mtatoa maoni yenu kupitia mitandao yetu ya kijamii, mseme ili swala limekaa vipi, right Upupu?
Sure, sure.
Wewe unaonaje mtu mzima mwenzangu?
Sasa mimi nina mawili. Kama alionyesha ile video kuinspire wazazi wengine na mabinti kufanya vizuri peke yake ni sahihi.
By the way, huyo alikuwa ndugu yetu Shetta, tumempa pongezi zake, yes, kwa kumnunulia mtoto wake gari, lakini moja kwa moja folda lake tumelifunga. Sasa hivi tuko kwa ndugu yetu bwana, dada yetu Anjella. Anjella. Yes, Anjella wa Konde Gang ambaye kwa sasa hivi bila shaka hayuko katika Rebo tena, right?
Yeah, yani hiyo ndio hivyo hivyo, bila shaka, hauna shaka yoyote, hayupo Konde Gang.
Yes, hayuko Konde Gang kitambo sana, alisha sound out, lakini hivi karibuni tumemwona ndugu yetu Anjella akiwa amechora tattoo ya Harmonize katika upande hapa wa mbavu zake, ameandika Harmonize.
Yeah.
Ya, ni kiasi kama ana appreciate kwa yale makubwa au anampakulia manyama kwa vile vichache au vingi ambavyo ameweza kumfanyia katika upande wa maisha yake. So, Upupu.
Mimi kiukweli binafsi nimefurahi kuona amethamini mchango alompa Harmonize. Yaani unajua kuna wakati unaweza ukakaa na mtu mkapishana kitabia au maelewano kwenye maisha, haimaanishi kwamba yote yaliyofanyika nyuma pia ni mabaya au alikuwa mbaya.
Yeah, kikubwa ni usubutu. Okay.
Kupishana kupo tu kwenye maisha, lakini kuna moment fulani mtu unakumbuka, bwana da, huyu mtu aliwahi kunipitisha hapa, kunipitisha hapa na hapa.
Na ni wachache sana wanaokumbuka mazuri kuliko mabaya.
Wachache mno.
Yes.
So mtu kama Anjella, mimi kwake yeye kuchora tattoo siwezi kushangaa, lakini nimpongeze kwa sababu pia asingeweza kufanya chochote kile na tusingemfanya chochote, unanielewa? Lakini ametumia tattoo kuonesha upendo. Anjella tumempata kumfahamu zaidi baada ya Harmonize kumchukua kupitia Konde Gang.
Harmonize.
So ametoa ngoma na nia yake Harmonize ilikuwa njema kabisa, yule binti afanye vizuri, aendeleze mziki wake, aweze kumsaidia yeye pamoja na familia yake, lakini haikuwa bahati kundi Harmonize inaonekana kama lilimshinda.
Yeah.
So huwezi kuendelea tu, kundi lilimshinda.
Lime? Lime?
Wewe ndo mchonganishi sasa.
Kundi lime?
Okay.
Ehe.
Labda kama tuseme limemshinda
Unajifunga nyaya. Unajifunga nyaya. Ehe. Kundi?
au ile idadi ya watu ilikuwa achana mimi.
Tuanzie hapo kwenye kundi.
Idadi ya watu ilikuwa kubwa kwake. Kwa hiyo akaona sasa kwa wakati huo hawezi tena kuamudu.
Okay. Kuendeleza gurudumu
Kwamba bwana mimi nilipokusaidia mpaka hapa imetosha.
yatosha. Itoshe kusema kwamba sasa nimenawa.
Mimi sasa imetosha.
Na Upupu, ningependa kurejea hapo awali kama ulivyosema, mtu akichora tattoo ni kama ishara ya kuonesha kwamba kile kitu ambacho kiko katika moyo wake, yani kashindwa kukihold kiasi kwamba mpaka anaamua kukichora.
Tumeona pia kwa watu wengi sana unakuta kitu kimemgusa sana, anaishi nacho, unaelewa? Kinamuishi kila siku. Sasa anaamua kujiexpress hisia zake kwa kujichora.
So shout out kwa Angela, shout out kwa Harmonize, shout out kwa Konde Gang.
Kwa Harmonize, shout out kwa Konde Gang.
Sure. Haya bwana, umetoka kuzitazama hizi stories za nyumbani hapa. Tumezieleza nafikiri vizuri kabisa na utakuwa umetuelewa kile kitu ambacho tumekizungumza. Tunapanda zetu pipa sasa hivi.
Wale twaruka.
Twaruka, yeah. Tunatua zetu pale plus one nchini Marekani, ladies and gentlemen, Florida pale.
Florida.
Tunakutana bwana mdogo mmoja machachari kinoma noma, mshikaji anaitwa Tekashi 69, au sio?
69.
Huyu bana Tekashi ni rapper fulani ana vituko.
Sana.
Yaani ana vituko vya kila aina.
Kila anachokijua yeye anacho.
Alishafanya vitu vingi, ashaingia na mabifu na wasanii wakubwa. Anatumia sana pesa kuonyesha kwenye mitandao. Yaani ni mtu tu wa vurugu vurugu yani.
Vurugu mai nyingi.
So ni jamaa ambaye pia aliwahi kwenda jela. Alivyotoka ndo akafanya ngoma na ngoma zake zile zikatrendi sana mwaka jana mwishoni, katikati pale akafanya kazi pia na Nicki Minaj. Umeona bana eh? Baada ya hapo akaingia kwenye matatizo kidogo, maneno maneno na Meek Mill.
By the way, hizo mambo ya jela ni baada ya kabla hajawa hivi kwenye muziki kuingia kwenye entertainment au alikuwa yuko tayari kwenye jina?
Tayari alikuwa of course ana jina.
Okay.
Ana jina. Kwa hiyo na ilikuwa masuala ya usnitch usnitch, unajua Marekani kidogo ya mambo yako sensitive kidogo. So baada ya hapo akaingia kwenye matatizo na Meek Mill, akawa anatupiana maneno, na yoyote ni kutokana na kifo cha rapper Nipsey Hussle, unanielewa eh? Na bwana mdogo akawa kati kama vile analeta maneno maneno ya uchonganishi fulani hivi, umbea umbea
Umbea umbea. Kule kwao wanautilia umaanani wa mambo hayo wana very serious haya.
na uwaga unakatazwa sana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba
Si huku kwetu ndo kibarua.
huyo wewe Tekashi 69 licha ya kuleta masuala ya umbea umbea kwenye kifo cha Nipsey Hussle, kuna siku akaenda kwenye kaburi la Nipsey Hussle akapiga magoti pale.
Yes. Harmonize wa huko huyu. Naye matatu kajichafua kama Harmonize.
Akapiga magoti sana, akapiga magoti na watu wengi wakasema bwana huyu jamaa atapona kweli, huyu ameenda kwenye hayo maeneo amepona.
Ai.
So finally hivi karibuni tumeona video akiwa yupo gym, kuna mtu kamshambulia
Yaani mambo yake kama Harmonize, Harmonize huyu naye.
kapigwa.
Yeah.
Nafikiri ni taarifa ambayo hata wewe pia umeiona.
Of course. 69, right? Yeah, huyu ni rapper kama ulivyosema awali, Upupu alivyoelezea hapo awali. Huko nchini huko Marekani, Florida, katika jiji la Florida.
Marekani, yeah.
Yes. Alikuwa ameenda zake gym kijana huyu, hana hili wala lile, kaenda zake kufanya zake mazoezi. Pap kuingia washroom akakutana na crew ya vijana kadhaa ambao waliweza kumshambulia, na kwa bahati mbaya katika siku hiyo alikuwa hajatembea na aina yoyote ile ya ulinzi, maybe ma bodyguards au ulinzi wa namna moja au nyingine. So mtu mmoja ni mtu mmoja actually, hiyo kitu inafahamika. So wengi wakamzidi, walimfua, yani kumpiga walimpiga, na kusikia vurugumai wamefika pale, wale vijana wakakimbia, lakini mpaka msaada unapatikana alikuwa tayari yani kashachezea nyingi sana. Wakina Karim Mandonga walikuwa tayari washamvamia, ya uso ni haifai.
Naona sehemu yake ya uso imeumia. Yeah, yani kiukweli na unajua kulikuwa na story ilikuwa napitia kwenye mitandao juu ya kipigo cha alichoshushiwa huyu bwana. Kuna watu wakawa wanamshutumu Mnyamwezi fulani ambaye aliwahi kukaa jela akatoka. Na alishawahi kuingia naye kwenye matatizo. Na hii video, unaona hii video namna ambavyo jamaa wanampiga anafanana naye, lakini watu wakachunguza wakasema sio huyo ambaye aliwahi kuingia naye kwenye matatizo. Sasa watu wanaendelea kujiuliza ni nani hasa na kisa ni kipi ambacho kimefanya watu wamfue.
Na hii kitu imekaa kama vile ni issue ya visasi. Yaani swala limekaa kama ni issue fulani vya visasi visasi.
Na ndio vitu ambavyo vipo sana huko Marekani, tunaviona mara nyingi sana.
Yaani inaonekanika kama kuna issue amemfanyia mtu, sasa mtu akaona okay, kashamsomea ramani kwamba leo hana walinzi, huo ulinzi shirikishi wala ulinzi wa Suma JKT. Sasa huyu ni wa kusema naye, wa kuzungumza naye.
Yeah.
Na kama mnavyoona, I actually amechafuka.
Yaani sura haifai, yuko nyang'anyanga, na sasa hivi mpaka tunavyozungumza maybe anaweza kawa bado yuko hospitalini au anaweza kawa ametoka, lakini ni swala ambalo lilikuwa very serious. So maisha haya bwana ya usanii jamani, tujue jinsi ya kuishi, tujue jinsi
Na tuendelee tu kusisitiza amani.
amani.
Yeah, kwenye kazi yoyote, uwe msanii, mtangazaji, yote. Yani tuweke amani mbele bana. Maisha yenyewe haya mafupi, acha tuishi, Mungu mwenyewe aamue.
E bwana, kama tulivyotoka kupiga story hapa na ndugu yangu Upupu, huyu ndugu yetu rapa 69 kupokea kipondo huko gym. Sasa hivi ni moja kwa moja katika taarifa ambayo ni nyeti kidogo, lakini pia ni taarifa ya kusikitisha na kuhuzunisha ya mwigizaji nguri na mashuhuri pia huko nchini Marekani, anaenda kwa jina la Lance Solomon Reddick, ambaye huyu alijichukulia au alijizorea umaarufu mkubwa sana katika movie moja inaitwa The Wire ambayo ilitoka mwaka 2002 na ikatrend sana mpaka kwenye 2008 hapo kama sijakosea.
Reddick. Kabisa.
Yes. So huyu bwana moja kwa moja amekufa juzi tu hapa kwenye tarehe 17 Machi ya mwezi huu hapa 2023, lakini kwa taarifa zake za hapo awali ni kwamba amezaliwa mwaka 1962 mwezi wa 6 tarehe 7. So ni moja kati ya wale waigizaji ambao watu wengi walikuwa wanamfuatilia sana, na ni movie nyingi sana ambazo alijizorea umaarufu kama starring, lakini vile vile katika movie nyingine alijichukulia pati zake kubwa kubwa ambazo watu wengi, yani ni mtu mwenye mafanzo wake wa kutosha tu huku, unaelewa?
Yeah, sure. Sure.
Yeah, so ni tanzia kubwa sana kwa huyu baba, especially huko alipozaliwa Maryland, USA.
Na hata yes.
Yeah.
Oh yeah. Na hata wapenzi wa movie of course ambao wanapenda kuangalia movie.
Wewe mambo yako haya, eh?
Mimi naangalia movie sana mshikaji wangu.
Kweli? Netflix.
Yeah, sema mimi
Nikisema Netflix inakuja kitu gani kwa haraka haraka?
na inakuja The Chi movie fulani, series fulani naitazama, naifuatilia sasa hivi inaitwa The Chicago, ila wao wameifupisha inaitwa The Chi. So
Mimi nikikuangalia wewe, nikisema Netflix kwenye akili yako, nikikusoma wewe unajua rafiki yangu nakujua. Kitu cha haraka kinachokuja kwa upupu tunapozungumzia Netflix. Njoo bwana nyumbani nikuunganishe Netflix. Nina account. Nina account hizi.
Tupo kwenye msiba, analeta tena masuala ya utani tena.
Anyways, sorry.
Bana, rest in peace kwa mwigizaji mkubwa sana duniani na wapenda movie wote najua tutakuwa tunamfahamu. So far kwenye kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Kwa hiyo kama timu KUNANI tunatoa pole. I know kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanamfuatilia.
Za dhati kabisa. Imewachukua hivi pia.
Yeah, sure. Na sio kwenye kipindi tu cha Ramadhani bali kipindi chote mtu anapopoteza maisha.
Yeah. Na ndugu zetu wa Kristo wanasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, kama alihimidiwe.
Jina lake lihimidiwe. Amen. Sawa, taarifa ya kifo cha mwigizaji kama ambavyo umekitazama na umeisikia. So shukrani sana kwa kuendelea kuitazama KUNANI ya TBC2. Tupo na story nyingine kwa muda sasa wa takriban mwaka mzima toka kifo cha mtoto wa Davido kitokee pale nchini Nigeria.
Yeah.
Sasa hivi Davido anarudi tena kwenye muziki.
Wow.
Baada ya mtoto wake kufariki dunia, tukawa tumemwona amekaa kimya sana muda mrefu na tulimwelewa of course, unajua kuondokewa na mtoto sio kitu kidogo
We. Yaani haya mambo wewe yasikie tu kwa mwenzako yasikukute.
kabisa.
Yeah.
Na baada ya hapo tukamwona kwenye performance za kombe la dunia FIFA World Cup 2023 kwa maana iliyofanyika pale Doha, Qatar. Davido alikuwa moja ya watumbuizaji kwenye ufunguzi wa kombe la dunia. So tuliona baadhi ya wasanii wengi sana na yeye pia alikuwepo, na kuna picha moja ilikuwa imetrend sana akiwa na mpenzi wake Chioma, walikuwa pamoja. Chioma anamvalisha earpiece Davido, walikuwa kama ni Eleni kama ni earpiece I don't know, alikuwa anamvalisha tayari kwa ajili ya kupanda kwenye stage.
Eleni bwana.
Kwa hiyo watu wengi walifurahia, lakini baadaye tukaona tena amekaa kimya. So finally kupitia ukurasa wake wa Instagram Davido amepost video ambayo kwanza amejaribu kuelezea situation iliyokuwa imemkuta, namna ambavyo alikuwa amekaa kimya, Na mpaka sasa hivi anakuja na album yake ya Timeless ambayo itatoka Machi 31.
Wow.
Kwa hiyo watu wanategemea kupata muziki mzuri kutoka kwa Davido.
Hajaiweka hadharani ile albamu yake pale Instagram.
Bado.
Bado.
Ndo kwanza, yani kama kitu cha kwanza
Mimi na shauku nimuone ndugu yetu kama Alikiba yupo au hayupo, maana naye yule alichomoka kwenye kale nani ghafla ghafla.
kitu alichofanya ni kutease video kupitia mtandao wake wa Instagram, ikimuonyesha anakimbia kwenye jangwa, unanielewa? Alafu baadaye kama vile ana sign pen na nini kwamba okay, I'm ready to go.
Wow.
So vitu kama hivyo, na which is good.
Which is good, lakini unajua kwa.
Kuna ujumbe aliandika, nataka nikusomea hapa, ni kwa lugha ya kigeni.
Okay. Oh.
Kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo Lulu atakuwa na tafsiri.
Sawa. Sawa, twende hivyo hivyo.
David ameandika, there is a time for everything, a time to grieve and a time to heal. Umeona bana, to heal.
Kuna muda wa kila kitu, kuna muda wa kila kitu au wa kila jambo, eh?
Yeah, kabisa.
Kila kitu kina muda wake.
And time to laugh and time to dance, a time to speak, a time for silence.
Kuna muda wa kila kitu.
Hiyo umejua hiyo.
Davido, mimi sasa kama ufufu, kama mkalimani wenu ufufu au DJ Mafi, unaambiwa kwamba kuna muda, yani kila kitu kina muda wake.
Ndio.
Kuna muda wa kulia, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kucheza, kuna muda wa kuongea na wa kukaa kimya.
Wa kuongea na kuna muda wa kukaa kimya. Thank you to everyone out there for your love and support that has held me down.
Tulia, usinichanganye, utanichanganya. Utanichanganya. Rudia pale kwenye thank you.
Thank you to everyone.
Hapo hapo shikilia.
Mama Samia mbele, kila mtu mbele mbele.
Samia oye, mbele mbele.
Samia mbele.
Mbele, mbele mbele. Samia mbele, mbele mbele.
Lulu nyuma geuka. Bana, asanteni sana bana.
Aha.
Mpaka wiki ijayo. Hii hapa hii. Weka hapa wewe, weka hapa, weka hapa.
KUNANI?
Hapa.
Tulia, yani hapa, tulia hapa.
Sasa sikia hivi, njoo hapa. Mimi naitwa Haja.
Queen D Amstobele TBC2, Lady Ana Lulu. Mimi ninavyojua kujipakulia minyama sasa kudadek ya TBC.
Inaitwa KUNANI till next. KUNANI ya TBC2 till next time we out.
Ciao.